Chache,
Sema amina.
wala mzee asiyetimia siku zake.
Sema amina.
Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100,
Makofi kwa Bwana Yesu. Alafu
bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
kila mtu aseme anayefanya dhihaka mbele ya Bwana, mbele ya nyumba yangu, haijalishi ana utukufu gani, sema atalaaniwa tu,
Anayefanya dhihaka mbele ya Bwana, mbele ya nyumba yako, atalaaniwa tu. Jina la Yesu na
atalaaniwa. Hata kuwepo mtoto wa siku chache.
yes.
Endelea kusoma.
Hata kuwapo mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
Ndio. Ndio.
Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake.
Ndio. Makofi.
Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine, hawatapanda akala mtu mwingine.
Amen.
Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu.
Kila mtu aseme siku za mti ndivyo atakavyokuwa Mama Sande.
Siku za mti ndivyo atakavyokuwa Mama Sande. Na iwe.
Sipige makofi kama hujaloga mtu yote duniani. Yes. Ukiulizwa swali leo unataka kumwambia nini Mungu, unamwambiaje?
Nitamshukuru kwa sababu amenipa zawadi ya miaka 60.
Ana miaka mingapi? Mwangalie jirani yako, mwambie kwa jinsi unavyokaa. Unayo 60 wewe? Huyu ni mdogo wake na Mama Samia. Mama Samia na miaka 61. Mama Samia na miaka mingapi? Hebu pigia Bwana makofi. Wacha niseme. Ili uwe na siku nyingi, hebu sahau shida. Mwambie nako matatizo yapo tu. Mwambie acha kuishi kama unakufa kesho. Masande, una matatizo? Umesahau kama unayo. Ana miaka mingapi? Lakini Emedeus ana miaka mingapi bado ukimcheki? Biblia inasema furahi tena, anasema siku zote furahini. Jamani, raha ni afya. Amani ni afya. Tumesoma wiki iliyopita, tusome pale kwenye ile nini ni Mithali 21 mstari wa 5, tusomee pupa. Tusomee pupa. Mamangu, kuna magari huku duniani, lakini miaka 60 utatamani gari ya mtu aina. Tusomee mstari wa 5.
Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji.
Amen. Kila mtu aseme mahitaji yako yasilete pupa hapa. Sema lengo lako lisiwe na pupa. Mama nani? Haya miaka ulionayo, una miaka mizuri kuliko ya msichana.
Amina.
Wasichana hoye! Mabinti wadogo wadogo hoye! Jifunzeni pale. Huyu mama anaonekana na miaka 38. Kuna mtoto yuko hapa katikati. Kuna wasichana wako hapa walioolewa wale kadogo dogo tu. Sura zao ziko. Lakini Amefanyaje? Kwa nini? Hana makuu. Hana siri iliyoko ndani yake. Mkimaliza ibada, nendeni mkamtafute. Jamani, miaka 60 anastaafu serikalini. Hii miaka 60 bado anastahili kuajiri. Yule mdadako mnafanana kwa mbali yake. Sasa dada ni msichana kuliko mdogo. Dada, tupe siri ya ukoo wenu. Kwenu hamna matatizo? Hamgombanagi? Hamna ugomvi kwa mdogo na kwa mkubwa? Tusalimia hata kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Anaongea kama nani? Raha sio raha jamani. Kwa Yesu raha eh? Ukimcheki huyu bonge, huyu na nani? Mwana nitamwambia habari yake. Lakini jamani, amani ni raha sio raha. Mwone dada yako, mwambie ukishare na ndugu yako mtaheshimiana kwenye uhai. Sasa mahali penye utukufu panakuja vitu vyenye utukufu. Mwalimu njoo. Njoo mama. Hebu pigie Bwana makofi maana una wivu mpaka kwa watu wa watu. Hey! Basi inatosha, msiniamshie nani. Wanalingana walingana. Nitakupa mtu wa kufanana. Wakicheka amani full. Sikia niwaambie kitu. Nilichojifunza kwenye familia ya watu. Sasa kuona mama mkwe anamsifia mwali. Wewe ushaona? Ushaona wifi anasema wifi unafaa. Kwa mara ya kwanza nimeona hapo. Nimeona mama Same akija kunifuata akiniambia nina mwali. Sasa haniambii nimwombe, na mimi natega sikio. Mwali amemfanya nini tena? Ananiambia naomba uniombee mwali wangu aliyenipa huyu mwali. Ninampenda kuliko Same. Mama mchungaji, nafikiri hii ni mbegu nzuri. Tuwe na watoto wetu wawe hivi. Na kuombea kwa Mungu, sehemu ya familia ije kwangu ikusifie hivi. Dada, umesikia dada? Shangazi, wewe shangazi yangu. Hivi. Ni duniani kuna watu wachache. Hii miaka unaona mama anayo, sio kwa sababu anatafuta sana, ni kwa sababu huyu mwali wake anamfanya kijana wake atulie. Yule kijana ungekuta kila saa, maana kuna mavijana wengine hayana adabu mama. Yakishagombana na mwali, yanakuja kwa jikoni na mama anakunywa chai. Lakini ongea kweli, kijana wako amekuja. Ni kwa nini? Mtoto amelelewa. Mwambie jirani yako amefundwa. Anastahili heshima na apate? Jamani, amefundwa. Hajawahi inuka na mwana akikupiga kichwa unalingana.
Hajawahi inuka. Kila siku Mama Sunday mwali. Mama Sunday haja chakula, mwali analeta. Hamna mafuta anafanya? Na nyie watoto mnaonisikia msikie. Nendeni katunze mama mkwe wenu. Pigeni makofi maana nyinyi ni wachoyo. Mama mkwe ni Mungu mdogo. Mama mkwe ni Mungu mdogo. Sio mama yako aliyekuzaa. Utaachana naye, utaachana na baba yako, utaambatana na mama mkwe. Mama mchungaji, mama mkwe hayupo. Ni mimi niliachiwa nikuangalie. Angalia mimi. Kila alichokuwa nampa mama mkwe ananipa. Nyie ambao mna mama mkwe, mkitoka hapa mjifunze. Jifunzeni kwenye zile picha pale.